Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, jina langu ni Shafii the Honest, lakini right now wananiita Mr Updates, na this time nimekuletea updates kuhusiana na mtangazaji OscarOscarJr kwenda rasmi Wasafi FM. Of course ni moja kati ya story ambayo ilikuwa imezagaa sana siku kadhaa ambazo zilizopita. Of course tuliona kuwa OscarOscarJr anaaga TVE pamoja na EFM ambako alikuwa anafanya kazi kipindi cha nyuma, na watu wengi tulikuwa hatujafahamu zaidi kuwa wapi ambako ataelekea, lakini leo hii rasmi tayari tumeshatambua kuwa mtangazaji OscarOscarJr ameshasainiwa katika kituo cha radio cha Wasafi FM chini ya CEO Diamond Platnumz. Ebana, hii ndiyo breaking news ambayo ina trend sana mtandaoni, lakini kubwa ni kujuze tu kuwa mmoja kati ya watangazaji au wafanyakazi waliosainiwa pale Wasafi, ebana, yanaonekana OscarOscarJr amepokelewa kwa mapokezi makubwa. By the way, shangwe zimekuwa ni nyingi, baadhi utakuwa umeona hapo watu wakiwa wanamsubiri atangazwe. Of course tumependa the way ambavyo OscarOscarJr ameingia Usafini, lakini pia watu namna ambavyo wamempokea. Tunafahamu kuwa OscarOscar ni moja kati ya watangazaji ambao wana creativity kubwa, na tunapenda pia the way ambavyo alikuwa anatangaza akiwa kule TVE pamoja na EFM, na kwa sasa tayari ameshaingia rasmi katika familia ya Wasafi. Big shout out sana kwa Diamond Platnumz kwa kuweza kumsaini OscarOscarJr, kwani sio kitu kidogo kwa mtangazaji kama OscarOscarJr kwenda Usafini. Lakini pia big shout out sana kwa mtu mzima OscarOscarJr kwa kuweza kubadilisha mazingira na kutoka home ambako umekulia. Of course takriban miaka 8 OscarOscar yuko pale TVE pamoja na EFM, na kwa sasa amehamia rasmi Usafini na tayari yuko na wanafamilia kutokea WCB Wasafi pamoja na watangazaji tofauti tofauti kutokea pale Wasafi FM. Ebana, kama kawaida kila ambapo linatokea jambo basi kila mmoja anaongea swala lake. Of course comment zimekuwa nyingi mitandaoni. Kuna wale ambao wanamtukana sana OscarOscarJr kwa kitu ambacho wamekifanya kuondoka TVE na kwenda Wasafi FM, lakini kuna wale ambao wanampongeza. Lakini kubwa ni kujuze tu kuwa caption ya mwisho ambayo aliposti wakati anawaaga TVE ni kuwa yeye tayari ameshakuwa of course, na lazima tu kwa sasa atoke home ambako amekuwa kwa takribani miaka 8 sasa tangia anafanya kazi kule TVE, na kwa sasa ameamua kumove na kwenda Usafini. Lakini ameappreciate sana wafanyakazi wenzie the way ambavyo walikuwa wanapiga nao kazi, lakini pia amempongeza bosi wake Majizo na wale wote it means wanafamilia wa TVE. Lakini kwa sasa pia anaenda kuungana na watangazaji kutokea Wasafi FM ikiwa kama ni kupiga hatua moja baada ya kutoka kule TVE. Ebana, mtangazaji OscarOscarJr anakwenda au atafanya kipindi cha Jana na Leo kutokea pale Wasafi FM ambacho kinaruka live kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, na ni kuanzia saa 11 kamili jioni hadi saa 2 usiku. Kwa hiyo wapenzi wa kipindi cha Jana na Leo, basi kuna ladha nyingine this time, of course new presenter ambaye anafahamika kwa jina la OscarOscarJr. Kwa wale watu ambao mlikuwa hamfahamu nani anaongezeka pale Wasafi FM au ni kipindi gani ambacho ataenda kukifanya na kinaruka lini hadi lini. Kwa hiyo endelea kutega sikio Wasafi FM popote ulipo kuanzia saa 11 jioni hadi saa 2 ili uweze kumsikia mtu mzima OscarOscar new presenter ambaye ametua Usafini karibuni. Lakini kubwa ni kujuze tu kuwa OscarOscar baada ya kutambulishwa rasmi pale Usafini, of course Wasafi FM, kuna siri ambayo ameitoa.
Alisema Diamond Platnumz anamlaumu sana kwa sababu amemsaini tangia kitambo. Anasema alishakuwa Wasafi FM kitambo sana, lakini Diamond Platnumz alimwambia pumzika kwanza na mshahara wako nitakulipa, lakini OscarOscar alikuwa anaona kuchelewa kuingia jobu hata kama Diamond Platnumz anamlipa mshahara. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo yawezekana ulikuwa hauvifahamu, OscarOscar ametusanua kuwa alishasainiwa tangia kitambo, ni za chini chini, lakini of course siri ametoa mwenyewe akiwa pale Wasafi FM, na Diamond Platnumz alimwambia basi unaweza kwenda kupumzika, of course kupoa poa, lakini mshahara wako nitakuwa nakupa kama kawaida, lakini utakuja pia kupiga kazi. Lakini OscarOscar alisema hapana bosi, na hamu ya kupiga kazi nimekimisi kipindi changu cha jana na leo. Kwa hiyo kubwa, OscarOscar alikuwa anamsumbua sana Diamond Platnumz aende akapige kazi, hata kama mshahara wake anapewa, lakini yeye anachohitaji ni kazi. Ametoka kwao Kaliua, ameingia jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupiga kazi na sio kupewa mshahara bila kupiga kazi. Bana, hiyo ni updates nyingine baada ya mtangazaji OscarOscarJr kusainiwa katika kituo cha radio cha Wasafi FM chini ya mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini updates nyingine kama ambavyo nimekujuza last time, kwa comment ni nyingi, kuna ambaye anampongeza, lakini kuna ambao pia wanamclash, wanamtukana, by the way wanamlaumu. Tunafahamu pia kwa Bongo kila kitu ambacho kinatokea kila mmoja anapokea kivyake vyake, lakini timu Wasafi FM wameappreciate na wamependa pia kuongezeka kwa mtangazaji mwingine ambaye ni mahiri kabisa, mtu mzima OscarOscarJr. Bana, mimi nisiwe mwongeaji sana, lakini kama una chochote ambacho ungependa kumshauri mtu mzima OscarOscarJr ambaye ni new presenter kutokea Wasafi FM kwa sasa, tuandikie maoni yako hapo chini. Lakini kama una chochote pia ambacho ungependa kumshauri bosi wake Diamond Platnumz akiwa kama CEO wa Wasafi, of course in general, unaweza pia kutuandikia maoni yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini tu nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV ili usipitwe na habari zote ambazo zina make headlines, audio review, video reaction pamoja na uchambuzi wa ngoma zote mpya ambazo zinaachiwa day after day kutokea hapa hapa home Bongo 255 Nigeria pamoja na East Africa kiujumla. Basi hakikisha unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini. It means wale wote ambao bado hamja subscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, pia siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. This time you can call me Mr. Updates. Bana, mimi na sign out muda huu. Till next time, bye bye.